Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Azam Football Club ni kuhusiana na tamko zito ambalo wameweza kulitoa kuhusiana na ishu ya wachezaji wao ambao klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kuandika barua kwa ajili ya kutaka kukaa kikao na bodi ya klabu ya soka ya Azam ama uongozi wa klabu ya soka ya Azam kuhusiana na swala la Yanga Sports Club kutaka kuwasajili wachezaji wake wawili. Hapa tukienda kumwongelea James Akaminko ambaye anacheza eneo la kiungo mchezeshaji ama kiungo mkabaji, kwa maana kwamba ana uwezo wa kucheza kama holding midfielder ya namba 6, ana uwezo wa kucheza kama namba 8, ambapo kwa upande mwingine Yanga Sports Club waliweza kutuma barua kwa ajili ya kutaka kuwanunua mchezaji huyu. Vile vile Yanga Sports Club waliweza kuiandikia Azam barua kwa ajili ya kutaka kumnunua mchezaji ambaye anacheza eneo la pembeni, yani winga mshambuliaji. Hapa tukienda kumwongelea Kipre Junior, raia wa Ivory Coast, na Azam kupitia kwa meneja habari wao amefanyika kwa jina la Hashim Ibwe waliweza kuthibitisha kupokea barua na waliweza kukaa kikao kujadili kuona namna gani ambavyo watakwenda kuwauza wachezaji hao kwa klabu ya soka ya Yanga Football Club. Na mpaka sasa Yanga Football Club hawajaweza kujibiwa barua yao ambayo aliweza kuiandika kwa klabu ya soka ya Azam Football Club kuhusiana na swala la kutaka kuwasajili wachezaji hao wawili, yani James Akaminko na Kipre Junior. Sasa kupitia Ally Kamwe siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram ameweza kumuulizia Zaka Zakazi ambaye kwa sasa ni meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Azam kuhusiana na swala la wao kuwanunua wachezaji hao imefikia wapi, mbona wako kimya? Ambapo Ally Kamwe ameweza kuandika hivi: wauza ukwaju msijizime data, majibu yetu ya Akaminko na Kipre vipi? Akamtagi kwa chini hapa, babu Zaka Zakazi Samaleko, akaka kiimoji cha lavu. Huyu ni Ally Kamwe, ni meneja habari wa kikosi cha Yanga Sports Club akiwaulizia Azam majibu yao kuhusiana na swala la kumnunua James Akaminko na Kipre Junior yamefikia wapi. Sasa mara baada ya Ally Kamwe kuandika ujumbe huu kupitia kwa Zaka Zakazi, ameweza kulipua bomu zito kwamba klabu ya soka ya Yanga ina deni katika klabu ya soka ya Azam Football Club, ambapo Zaka Zakazi ameweza kumjibu na kusema hivi: mdogo wangu Ally Kamwe, majibu mbona tulishatoa? Tulisema tuko tayari kukutana na nyinyi tujadili hilo, lakini mnatakiwa kwanza mlipe pesa ya manunuzi ya Gadiel Michael mwaka 2017. Hatuwezi kuongea biashara mpya leo wakati bado mna deni la zamani. Lipeni kwanza lile deni, leteni hati ya benki kuthibitisha malipo ndipo tuongee. Ni mimi Zaka, niko Hotel Red Zanzibari. Huyo ni Zaka Zakazi akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club ina deni, ambapo deni hili Yanga wanadaiwa kiasi cha shilingi milioni 10, ambapo waliahidi fedha hizo kuitoa wakati wanamnunua Gadiel Michael Mbaga kutoka Azam Football Club. Kwa hiyo iwapo Yanga watafanikiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 10, basi kwa upande mwingine Azam wako tayari kukaa mezani kwa ajili ya kufanya biashara ya James Akaminko na Kipre Junior ambao Yanga wameonyesha nia ya kuhitaji huduma ya wachezaji hao. Kwa hiyo kwa upande mwingine kazi sasa kwa Yanga kulipa deni hilo, wakifanikisha huenda wakafanikiwa kumsajili James Akaminko ambaye naye pia ameonyesha nia ya kutaka kujiunga na Yanga Sports Club, kiungo huyu kutokea katika nchi ya Ghana. E bwana, wewe kama ni mwana Yanga, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na deni ambalo Yanga wanadaiwa. Je, walilipe ili waweze kumpata James Akaminko na Kipre? Yani wakishalipa deni hilo wataweza kukaa mezani. Nenda eneo la comment ka comment hapo, na kama mwana Simba, hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga kudaiwa na Azam. Nini maoni yako? Nini mtazamo? Asante, bye bye.